Mamlaka nchini Ujerumani zimeripoti vifo vipya 410 ambavyo vinahusishwa na virusi vya korona katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kufikisha waliofariki nchini humo kutokana na janga hilo la kimataifa hadi 14,771. Hadi sasa kiwango kikubwa kabisa cha vifo kwa siku moja kilikuwa watu 315 ambacho kiliripotiwa katikati ya mwezi Aprili. Idadi ya maambukizi ya korona ambayo imeripotiwa katika kipindi hicho cha saa 24 ni 18,633 visa vile, kufikisha 964,909 idadi ya visa jumla vya ugonjwa huo ambavyo vimeripotiwa tangu kisa cha kwanza kiripotiwe nchini humo. Takwimu za Ujerumani hazionekani kuwa mbaya mno kama ilivyo kwa mataifa mengine barani Ulaya. Urusi kwa mfano imesajili visa maambukizi milioni 2.1, watu zaidi ya 37,000 wakifariki nchini humo kwa maambukizi ya ugonjwa huu. Ufaransa ikiripoti visa maambukizi milioni 2.1, huku watu 50,000 wakiaga dunia. Aidha, kumeripotiwa visa maambukizi milioni 1.6 nchini Uhispania, 43,000 kati yavyo vikiishia kuwa vifo. Uingereza visa vya maambukizi milioni 1.5, 55,000 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, huku watu 51,000 wakifariki nchini Italia. Kote duniani visa vya maambukizi milioni 60 vimerekodiwa, watu milioni 1.4 wakiaga dunia kwa ugonjwa huu ulioanzia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka 2019. Taifa la Marekani ndilo limeathirika zaidi kwa visa vya maambukizi takriban milioni 13, watu 265,000 wakifariki nchini humo, likifuatwa na India lenye visa vya maambukizi zaidi ya milioni 9, watu 134,000 wakiripotiwa kufariki kwa ugonjwa huu, 170,000 wakirekodiwa kuaga dunia nchini Brazil na 102,000 wakiaga dunia nchini Mexico. Barani Afrika, Afrika Kusini ndilo taifa lililoathirika zaidi kwa visa vya maambukizi 772,000, watu 21,000 wakiaga dunia, japo idadi kubwa wametibiwa na kupona, 34,000 pekee wakiwa ndio wanaendelea kutibiwa. Visa vya maambukizi zaidi ya 331,000 vimesajiliwa nchini Morocco, ambako watu 5469 wameaga dunia, 113,000 nchini Misri, huku waliokufa wakiwa ni 6573, huku 106,000 visa vile vikiripotiwa nchini Ethiopia, ambako watu 1661 wameaga dunia kwa ugonjwa huu. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.